Jamani, hatimaye nimeanza kuona tena. Nimerudi. Nimerudi mtaani tena. Ah. Mbona sasa nimetokea na nguo hizi tena? Ina maana majini wana unyama kiasi hichi? Mpaka wamenibadilisha na nguo. Mbona kodi za kwenda kabisa? Aye. Sasa hapa kwanza hapa nitakiwa niingie mtaani kwanza nijue mtaa unasemaje. Maana wana hawajaniona kitambo sana. Tokee huku. Nitokee huku.
Hodi mama watoto. Ah, mke wangu. Mke wangu. Ah, nataka kunipokea mama watoto hamna?
Kwani hapo mzigo hawezi ukakaa?
Mama.
Hmm?
Unajua baba anapotoka sehemu inabidi umpokee.
Baba anapotoka sehemu inabidi umpokee.
Mbona kama pameanza kuchangamka? Kuna nini?
Sam, unajua sikutegemea mimi kama ungekuwa hivi wewe.
Kivipi tena mama?
Kivipi? Wakati ile siku sikukuelekeza, wakati siku ile unakuta mimi pale nje nafagia uwanja, si nilikuelekeza?
Ndio mke wangu, nakumbuka ulinielekeza.
Mimi najikuta siwezi kabisa kuvumilia hiyo hali. Siwezi kabisa, yani siwezi. Sina mimi hiyo roho kabisa.
Mama. Naomba uwe mvumilivu basi.
Siwezi kuvumilia.
Najua ile tatizo litaisha. Nishawaambia watu kwamba mimi nimeoa.
Uliwaambia? Kumbe bado mnazidi kukutana mnaongea.
Ndio niliwaambia. Hapana, ina maana ilinibidi niwatafute niwaambie kwamba mimi nimeoa, msiwe mnakuja kwangu.
Basi kama ndio hivyo.
Lakini mke wangu, mimi naomba tu niseme kwa sababu kosa la kwanza sio kosa. Kosa kurudia kosa.
Nisikilize.
Na kuahidi mke wangu halitokuja kujirudia hilo.
Nisikilize kwanza, Sam, naomba unisikilize. Hao watu walete hapa. Walete hapa tuongee nao. Yaani hivyo anawajua kusema mimi ndo nani yao kwao.
Sawa mke wangu. Endapo kama nikiwaona nitawaambia waje.
Kwani mwanzo usema ulikutana nao ukawaelekeza?
Ndio, lakini sasa tulikutana tu, yani mmoja alikuwa anatoka huko na mwingine huko, tukakutana.
Hamna. Ni bado mnazidi kuwasiliana.
Hapana mke wangu. Mimi nitafanya.
Ndio mnakutana nao huko mnaongea, mnajua mtajua wenyewe
Hapana mke wangu. Hapana mke wangu. Nisamee tu mke wangu. Kosa la kwanza sio kosa. Kosa kurudia kosa.
Sasa basi mimi nimemaliza. Nachokitaka watu walete hapa.
Bwana Yusuf ametukusanya mimi na wewe kwa ajili ya kutimiza jambo lake la nikah, jambo ambalo ni sunna kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi naombeni tulifungue jambo hili kwa dua, kisha tufanye jambo la haraka ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusunisha. Al-Fatiha. Mina bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
الحمد لله رب العالمين.
آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين.
آمين. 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 آمين.
صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah.
Kijana wangu, Nadhani hela umeshanipa.
Mimi nakusikiliza. Sawa.
Mimi kama kawaida yangu, binti unaye pale yuko safi.
Ndio maana Umesikia mzee wangu?
Tena hakuna kitu cha kusema kwamba labda tababaika wala nini.
Umesikia mzee wangu? Ndio maana nimetoa bila shida yoyote.
Sawa.
Nimekuamini kwamba mzee uhakika, sio maana?
Sawa.
Ndio hicho ninachokuwa nazungumza, wewe usipate tabu yoyote.
Sawa.
Sasa hapo vipi mzee, kuna shida yoyote? Lakini si uhakika huko.
Uhakika.
Usimkonyeze. Wewe mwambie tu jinsi alivyokuwa anamwambia.
Kwani kuna shida gani? Kuna shida gani?
Ngoja kwanza brother, ngoja kwanza brother. Wewe mzee. Siku ya ngapi leo tunazungumzia?
Yes,
Mzee, tuache utani. Tuache utani.
Lakini wewe unajua huyu tunaongea.
Tumekutana mara ngapi na wewe mzee?
Kwani unajua huyu tunaongea nini? Si ungetuacha kwanza tuongee vyetu kwanza tumalize.
Vipi? Kwani
Wewe bro.
Nipe mkono. Muhammad Yusuf,
Rebecca.
nitakuoza Sabra Tandika kwa misingi na sheria ya Kiislamu. Je, upo tayari?
Naam, niko tayari.
Muhammad Yusuf, ninakuoza Sabra Tandika kwa mahari mliyokubaliana. Je, upo tayari?
Naam, niko tayari.
Muhammad Yusuf, ninakuoza Sabra Tandika kwa mahari mliyokubaliana. Je, upo tayari?
Naam, niko tayari.
Muhammad Yusuf, ninakuoza Sabra Tandika kwa mahari mliyokubaliana. Je, upo tayari?
Naam, niko tayari.
Kwa sasa kilichobaki ni kwenda tu watoke watu watatu, tutoke watu watatu kwa ajili ya kwenda kwa binti kwa ajili ya kumuuliza kama yupo tayari au hayupo tayari, tupate kujua na jamii iweze kutambua kuwa ni mke halali wa Muhammad au hayupo tayari kwa mke wa halali kwa Muhammad Yusuf. Kwa anaomba walii wa huyu bwana ambao ni mjomba wake, ni mjomba na kaka wa binti, tuende kwa ajili ya kumuuliza binti kama yupo tayari.
Kwa mshigani na huyu?
Mimi huyu mzee bwana tunafanya naye nani, yani amesema kuna binti yupo pale nyumbani kwangu, amekuja, tumeelewana vizuri, nimempa 500,000. Ndio tulichokuwa tunajadili na mzee hapa.
Kwa hiyo mzee umechukua kwa huyu tena 500,000?
Kwani wewe kijana? Kwani mimi nikichukua hela kwa mtu tatizo liko wapi? Kwani nafikiri dili ni hilo la moja tu?
Nimesikia.
Kwani kuna shida gani wewe brother?
Sikia brother nikwambie. Sawa.
Mimi nakusikia.
Huyu mzee tuliongea swala la na binti yangu. Sawa. Akaniambiaje? Nipe hela.
Kwa hiyo wewe mzee una maana unachukua hela mara mbili.
Mzee huyu nampa 200,000.
Una maana mzee unachukua hela mara mbili. Kwangu umechukua 500,000, kwa hiyo 200,000. Mzee hapo ndio unanichanganya. Yaani mzee hapo.
Sasa kwani nyinyi mnajua
Wewe mzee unanichanganya kwa sababu kama ni binti huyo maana anafahamu. Halo.
Sasa unapiga simu polisi au wapi?
Wai wewe nani sasa mzee mbona unataka kuondoka? Unaondoka kwenda wapi? Halo dogo wai bwana, kuna shida moja hapa nataka ni nani hapa? Wai. Sasa sio kubwa.
Kwani shida yenyewe imekuwa kubwa?
Sasa unataka kuondoka wakati tuna bado hatujamaliza mazungumzo. Unataka kuondoka kwamba iwaje? Maana tayari unakuwa tayari kama ni jeuri kwa sababu unapoondoka inakuwa shida. Umeelewa mzee?
Yaani brother huyu mdhulumaji huyu.
Ndio maana mimi nimesema hivi sitakubali.
Sabra Tandika, umekubali kuolewa na Muhammad Yusufu? Sabra Tandika, umekubali kuolewa na Muhammad Yusufu? Sabra Tandika, umekubali kuolewa na Muhammad Yusufu?
Salamu alaikum.
Wali mwenyewe ni huyo. Alhamdulillah. Shekhe Juma ametueleza kwamba halali wako wewe kwa idhini ya Allah ni huyu hapa. Sasa tunakuwa tunaomba uthibitisho kutoka kwako, utudhihirishie au utuelezee, umtizame kisha utueleze ni ndiye au si. Kwa hiyo tulikuwa tunakupa idhini.
Unasikia? Mimi huyu mzee leo siwezi kumwacha.
Yaani huyu blaza, yaani huyu hapa blaza, mimi nataka hela yangu.
Siwezi kumwacha kabisa. Ndio maana nimesema mimi siwezi kumwacha. Yaani achukue hela kwangu, achukue na kwako.
Yaani blaza mzee,
Huyu tayari ni dalili ya uhuni.
Mbona mnazidi kuongezeka kwa nini?
Yaani ipo hivi, umesikia bwana mdogo?
Mbona mnaongezeka?
Huyu hapa amechukua 500,000 kwangu. Amekuja amechukua 200,000 kwa huyu hapa. Ameonyesha binti huyu mmoja. Sasa hapo mimi siwezi kukubali kama nagonganisha, hawezi kunifanyia habari kama hiyo. Umeona bwana? Ndio hicho ninacho.
Kwa hiyo umejua mimi nyumbani kwangu na binti mmoja tu.
Ndio maana nakwambia hivi, leo kwa leo hii hapa nimeshafikia mwisho. Leo mzee wangu hapa sasa hizi naomba
kwanza blaza, sikia blaza nikwambie. Blaza, ngoja.
mzee.
Ngoja kwanza nikwambie.
Mheshimiwa, tulia kwanza mheshimiwa.
Blaza.
Tulia kwanza mheshimiwa.
Huyu hapa sawa. Nilienda mpaka nyumbani kwake.
Sawa.
Akanionyesha binti yake tukaelewana, nikampa hela kama 200,000. Sawa. Ikaonekana kwamba hivi tutafute muda wa kukutana mara mbili ili tumalize zoezi hilo la binti huyo. Sawa. Mzee akawa ananipiga chenga huyu.
Una maana huyu
Leo tena nimesikia yupo na jamaa huyu hapa anamwambia kuna binti pale, binti yupoje?
una maana huyu mzee
Binti ni ana binti mmoja pale nyumbani.
utauzaje binti yako kwa watu wawili mzee?
Tulieni jamani.
Eh?
Nyinyi mtulie.
Wewe mzee, nisikilize wewe mzee.
Huyu mimi naona tuende nayo tu.
Ngoja.
Wewe kaa chini, kaa chini. Kaa chini mzee.
Ngoja kwanza mtaharibu
Kaa chini mzee.
Twende nayo ofisini, twende nayo.
kwanza. Ngoja huyu.
Wewe mzee.
Habari ya huko?
Nzuri vipi?
Safi tu, au salama.
Za Sawa.
Kuwa huru kuanzia saizi, mimi na wewe tutaishi kwa pamoja humu ndani.
Mke wako.
Mke wangu tushaachana naye.
Ni kweli? Mbona ghafla sana?
Kweli tushaachana naye. Ni muda mrefu sana na saizi hapa nyumba nzima nipo peke yangu.
Mdogo wako?
Mdogo wangu huyo alishaolewa na mwingine alishasafiri.
Jamani, nafurahi kusikia hivyo. Kweli?
Kweli.
Upo serious kabisa?
Nipo serious. Nipo tayari kuwa na wewe.
Nafurahi sana.
Nipo serious kabisa. Mimi nipo serious. Karibu sana, karibu sana.
Mimi nimefurahi sana.
Mimi nipo serious kuwa na wewe muda wote, yani jisikie uko huru kabisa.
Sawa.
Mm.
Nimesahau bwana.
Afu wewe unawaza nini?
Sasa nini?
Tabasamu sikutegemea.
Mbona nimeshaongea?
Bana, rudia tena.
Una wewe wewe.
Nini?
Unatakaje sasa?
Sasa
Haya mara simu vipi hapo?
Kwanza mimi nimeona unachokifanya kizuri sana ndio maana kwenye.
Kwa saizi?
hiyo umeweza. Hiyo nzuri. Ila tu mimi kuna kitu yani kidogo tu ambao mnashindwa tu nani.
Ehe.
Yaani mnapoongea yaani mnaongea kama
Kama tumezoeana muda.
kama mmezoeana muda. Ina maana unapoongea ongea huo serious kwamba hivi vipi safi. Mambo mengine. Yaani unakuwa kama.